الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ولا وزير له ولا معين له ولا شبيه له ولا ند له، وهو الواحد القهار. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا ومصطفانا وقدوتنا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم على هذا النبي الأمين صلاة كاملة عليه الذي به تنحل العقد وتنفرج به الكرب، صلاة تفتح لنا بها أبواب الرضا والتيسير، وتغلق بها عنا أبواب الشر والتعسير، وعلى آله وصحابته أجمعين، وبعد. أوصيكم وإياي بتقوى الله تعالى وطاعته، فقد فاز المتقون. Ndugu Waislamu, na kuhusieni kama ninavyohusia nafsi yangu kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu Waislamu, ipo haja ya kuzitengeneza nafsi zetu kufikia daraja ya uchaji Mungu, kwani ndipo ahadi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya mafanikio ya mja pale ambapo ataishi katika uchaji Mungu, na ndipo ambapo yatazaliwa mafanikio yake ndani ya ulimwengu huu na pia huko akhera. Watukufu wa Islam, baada ya neema ya uhai ambayo mja kapewa na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, Allah hakuacha kumpa mwanadamu ikiwa amebahatika kupata neema ya uhai, pia akapata neema ya Uislamu. Kwani ndugu Waislamu, neema ya Uislamu ni neema ambayo watu wengi Allah kawaruzuku neema hii, lakini hubaki kuichezea na pengine hata kutokutambua ya kwamba wao wapo katika neema kubwa ambayo bado kuna watu neema hii Mwenyezi Mungu hajawaangazia katika maisha yao. Hivyo mja akapaswa kuishi katika neema hii hali ya kuichunga kama vile waliotangulia waliopita kabla yetu walivyokuwa wakiishi na kuichunga neema hii ili wasiipoteze. Lakini hawakuishia kuichunga chunga, bali pia walimwelekea Allah Subhanahu wa Ta'ala kumuomba ya kwamba awape neema hii, aendelee kuwapa neema hii hadi mwisho wa uhai wao na wafe hali ya kuwa ni Waislamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an akimnukuu, akimzungumza Nabiyullah Ibrahim alayhi salam pale aliposema, baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim, rabbana waj'alna muslimaini lak wa min dhurriyyatina ummatan muslimatan lak wa arina manasikana wa tub alaina innaka anta tawwabur rahim. Kuna mafunzo tunajifunza hapa. Nabii Ibrahim alayhi salam akisema, ewe Mola wetu mlezi, tujalie sisi tuwe Waislamu, tuwe wanyenyekevu kwako, na pia miongoni mwa vizazi vyetu viwe umma wenye kunyenyekea kwako, yaani wakiwa ni Waislamu. Lakini tuoneshe sisi njia ya kukuabudu wewe, njia ya ibada zetu tuoneshe, na utusamehe madhambi yetu, hakika yako wewe ni mwenye kupokea toba na ni mwenye kurehemu. Mafunzo tunayoyapata katika aya kama hii ni kwamba pamoja na kuwa mtu kajaliwa kuwa Muislamu, lakini bado anatakiwa neema ile aichunge kwa bidii zake zote, kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, na bado kuomba Mwenyezi Mungu ambakishe katika Uislamu. Mtume wa Mwenyezi Mungu Nabii Ibrahim anaomba, ya Rabbi, tujalie sisi, utufishe hali ya kuwa ni Waislamu. Anaomba hali akiomba ya kwamba ya Rabbi tujalie sisi tuwe Waislamu, na hakujiombea peke yake, bali akaombea kizazi chake. Pia tunajifunza ya kwamba sisi tuna wajibu ya kukiombea kizazi kila siku. Kinyume chake, baadhi ya watu walio wengi wanakuwa wanalaani wazazi vizazi vyao, wanawalaani watoto wao pale wanapokosea, badala ya kuwafundisha, badala ya kuwaombea dua, basi wao hubakia kuwalaani watoto au kuwatukana, na watoto wale wakainukia kuona kwamba haya ndio mafunzo, na pengine na wao wakawafanyia vizazi vyao baadaye, kwa sababu ya msingi walioachiwa na mzazi wao. Nabiyullahi anamuomba Mwenyezi Mungu amjalie awe Muislamu kwa kuiengaenga na kuichunga neema hii, lakini pia kizazi chake kibakie kuwa umma mmoja, tena umma kunyenyekea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini haikuishia hapo, pia wakaomba wengine wakisema, Rabbana afrigh alaina sabra watawaffana muslimin, ewe Bwana Mola wetu mlezi, tumiminie uvumilivu juu yetu, tuvumilie uvumilivu, tuwe na subra. Lakini pia wakaomba watawafana muslimin, na utufishe sisi hali ya kuwa ni Waislamu. Hawa waliuthamini Uislamu, wakatambua kwamba Uislamu ni neema kubwa ambayo Allah kapata kuwajalia, lakini wakaona kuwa ni tunu hadi wakaogopa kuupoteza Uislamu wao, muda wote wakijiombea na wakiufanyia kazi. Lakini pia wakawaombea wengine. Na sisi tungetakiwa au tumetakiwa tuishi namna hii, ikiwa ni mafunzo kwetu kwa kuujali na kuuthamini Uislamu wetu. Watukufu Islam, Uislamu huu hadi kutufika sisi tunajua kwa sababu tunasoma historia na kuhadithiwa ya kwamba palipita mengi sana ambayo yaliwakwaza watu, yaliwapa shida, yakaondosha roho zao. Wa kuutetea Uislamu huu na sisi utufike. Mimi na wewe tumeufanyia kazi gani Uislamu? Tunautumikia kwa kiwango gani Uislamu? Au tunajiona tu kwamba ni Waislamu tukaishia kuwa Waislamu majina, tukabakia kuwa watu wenye kutaja historia? Kijiji hichi kina historia ya elimu, na mababu zetu walikuwa wanawachuoni, mababu zetu walikuwa mawalii. Ni historia tu za midomoni, lakini wakaifa anta, na wewe ni nani? Ikiwa unabakia kusimulia visiwani kwetu Zanzibar ni visiwa ambavyo vina neema ya Uislamu, Uislamu wa asili wa kuzaliwa, wa kaifa anta, na wewe ni nani? Unaufanyia kazi gani Uislamu kama walivyofanya wale ambao na wewe unajifaharisha kwa kuwataja kama hivi? Wala taziru waziratan wala taziru waziratun wizra ukhra. Allah akituambia kwamba manake kila mmoja na kwa namna alivyotuma na kujitumia hatabeba mbebaji mzigo wa mtu mwingine. Watukufu wa Islam, Abu Sufyan radhiyallahu anhu kabla hajasilimu yuko mbele ya mfalme wa Kinasara katika mji wa Sham, amekwenda kupeleka maneno kuhusiana na Uislamu. Lakini alipoona mfalme ya kwamba Abu Sufyan yupo katika mji ule, alisema aitwe mbele yake, akamwita. Na alipomwita akataka kuhoji kuhusiana na Muislamu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye ndiye mshika bendera ya Uislamu, lakini kujua kazi aliyokuja nayo na yale aliyokuja nayo. Nini aliulizwa Abu Sufyan? Yuko mbele ya mfalme. Mfalme anauliza, ayyukum aqrabu nasaban bihadha ar-rajul alladhi yaz'amu annahu nabii, ni nani kati yenu ambaye yupo karibu zaidi kwa nasabu na huyu ambaye anadai kwamba yeye ni mtume, huyu anayetangaza Uislamu? Abu Sufyan hakukaa kimya, akaona hii ndio nafasi pekee ya kumwangusha ili tupate watu wa ziada katika kumpiga vita Muhammad. Akasema ya kwamba ana aqrabuhum nasaba, mimi ndiye mtu wa karibu kwa nasabu. Na tena akaitaja nasabu yake ikaonesha kwamba kweli anagongana kinasabu na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akaamrisha mfalme ya kwamba asogezwe karibu zaidi, na halafu jeshi limkalie nyuma yake.
Ya kwamba asije akazungumza la uongo hata moja pindi akimuuliza. Na akasema inni sailun an hadha ar-rajul, mimi inni sailun hadha an hadha ar-rajul, nitamuuliza kijana huyu aliye mbele yangu kuhusiana na kijana huyu Muhammad. Fa innahu, kwani hakika, fa in kadhabani fakadhibuhu, ikiwa huyu atanizungumzia uongo hapa, basi nanyi mkanusheni hapa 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 hapa, mkadhibisheni hapa hapa, mteseni, mfanyeni mtakavyoagiza mfanye. Abu Sufyani yuko mbele anataka kuhojiwa, akaulizwa katika maswali yaliyoulizwa, fakaifa nasabuhu fikum, nasabu yake huyu Muhammad kwenu ikoje? Ana nasabu gani? Akasema huwa fina dhu nasabin, kwetu sisi huyu Muhammad ni mwenye nasabu, ana nasabu yake kamili. Akaulizwa swali jingine, fahal qala hadha alqawla minkum ahadun qattu qabla, je, kuna yoyote aliyezuka kabla ya Muhammad akadai haya anayoyadai Muhammad? Abu Sufyani akasema la, hapana. Akaulizwa swali jingine, fahal kana min abaihi min malikin, je, katika kizazi chake baba yake alikuwa mfalme huyu Muhammad? Pia akasema la. Akaulizwa swali jingine, je, fa ashrafu nnas yattabi'unahu am du'afa'uhum? Akaulizwa watu wanaomfuata huyu Muhammad ni katika watu wanyonge madhaifu au watu watukufu mabwana? Pia akasema dhuafauhum, wale wanyonge wao ndio wanamfuata huyu sana. Akaulizwa swali jingine, ayaziduna am yankusuna, je, hawa watu kila siku wanazidi au wanapungua? Akajibu bal yazidun, kila siku wanazidi bali hawapungui. Akaulizwa fahal yartaddu ahadun minhum sakhatan lidinihi ba'da an yadkhula, je, kuna yoyote ambaye huritadi akaiacha dini yake akishakuingia? Akasema la, hawaritadi, wakishakuingia wameingia. Maswali yakaendelea, akiwa ana lengo lake huyu bwana, huyu kiongozi, akimuuliza Abu Sufyani ambaye ni Mquraishi akitokea Maka, yeye akiona kwamba pale anamnanga mtume, pale anamchochea yule ili amchukie mtume sallallahu alaihi wasallam na jeshi lake. Akaulizwa swali jingine, fahal kuntum tattahimuna bilkadhib, je, nyinyi mlikuwa mnamtuhumu huyu kwa uongo? Kabla an yaqula ma qala, kabla hajasema hayo aliyokuwa hayo anayoyadai anayoyasema, mnamtuhumu kwa uongo huyu? Akasema la, hatujawahi kumtuhumu kwa uongo. Fahal qatiltumuhum, fahal qataltumuhum, je, huyu mnampiga vita? Wakasema ndiyo, tunampiga vita sana. Madha ya'murukum, anakuamrisheni nini? Anachokuamrisheni ni nini? Akasema Abu Sufyan, an na'budu Allah wahdahu wala nushriku bihi shay'a, an nuqima as-salah wa nu'tiya az-zaka wa kadha wa kadha. Akasema huyu anatuagiza ya kwamba tumwabudu Mwenyezi Mungu peke yake, tusimshirikishe, tutoe zaka, tuishi kwa upole, tuoneleane huruma. Haya ndiyo ambayo maagizo aliyokuja nayo huyu mtu aitwaye Muhammad, na anayasema haya ya ukweli. Na wakati anasimulia Abu Sufyan, wakati baada ya kusilimu haya, anasema lau kama sikuwekewa kizingiti cha kwamba nizungumze ukweli na sikuona haya, lau mwisho ningelitiwa aibu pale mbele za watu kama ningezungumza uongo na jeshi limesimama nyuma yangu. Anasema ningelizungumza uongo, lakini sikuthubutu kuzungumza uongo. Kwa yote aliyokuwa anayatoa ni ya ukweli. Akatafsiriwa kwa nini alikuwa anaulizwa maswali yale. Na hapa ndipo kwenye hoja ya msingi wa tukufu wa Islam. Akasema yule mfalme akisema, sa'altuka an nasabihi fadhakarta annahu fikum dhu nasabin fakadhalika ar-rusul tub'athu fi nasabi qaumihim. Nilikuuliza kuhusu nasabu yake, ukasema nasabu yake ipo, ana nasabu nzuri kabisa, hajapoteza nasabu huyu. Hivyo ndivyo walivyo mitume, lazima wawe na nasabu. Akaambia, nikuuliza swali jingine ya kwamba kuna mtu kadai utume kabla yake, ukaniambia hapana.
Ndivyo ilivyo, kwa sababu angekuwa kuna mtu katokea kudai utume kabla yake, basi pengine huyo alikuwa anafuata tu madai yale, kuigiza kama alivyotangulia huyo aliyedai kabla yake. Lakini ukasema hakuna, yeye ndio mwanzo katokea katika kaumu yenu akidai kuwa ni mtume. Na nimekuuliza ametokea ukoo wa kifalme, nilikuwa na maana kwa sababu angelikuwa ana asili ya ufalme katika familia yao, labda baba yake au ami yake au katika kizazi chake, basi yatlubu mulka abihi, huyo angekuwa anautaka ufalme wa baba yake tu. Lakini umesema hawakuwa na hawana ufalme katika familia yao. Na nimekuuliza kuhusu tabia, ukasema tabia, kuhusu uongo umesema kwamba huyu mtu ni mtu mkweli. Na hivyo ndivyo alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikuwa ni mtu mkweli. Kwa hiyo akamwambia, nilikuuliza swali hilo kwa sababu lau huyu angelikuwa ni mtu muongo, basi angelizungumza uongo, lakini kwa vile umekiri kwamba huyu ni mtu mkweli, ikiwa kazungumza nanyi ukweli, vipi anaweza kumsingizia Mwenyezi Mungu uongo? Akaendelea kumpa tawili ya yale maswali aliyomuuliza, akamwambia, na nilikuuliza, je, wanaomfuata huyu ni matajiri au watu wanyonge? Ukasema wanaomfuata ni watu wanyonge. Wahumu ittiba'u rusul, hao watu wanyonge ndio hasa wafuasi wa mitume. Mara nyingi mitume hukubalika na watu wanyonge, na umejibu wanaomfuata ni watu wanyonge. Kuhusu kuzidi au kupungua watu, je, kila siku wanazidi au wanapungua? Akasema umejibu kwamba wanazidi kila siku. Hivyo ndivyo imani ilivyo, huzidi wala haiporomoki. Lakini je, watu wanaritadi au hawaritadi wakisha kuingia? Na umesema watu hawaritadi wakiingia, wameingia huko. Basi imani siku zote hutia bashasha katika moyo na kumpa utulivu mwenye kuwa nayo. Ndivyo hasa huyo mtu alivyo, kama ambavyo umejibu. Na yote ambayo nimekuuliza ukakubaliana nayo. Kwa hiyo baada ya kusema yale, yule mfalme akamwambia, ikiwa haya unayoyasema yote ni ya kweli, lau kuntu indahu, lau ningekuwa mbele yake huyo mtu, la ghasaltu lahu qadamaihi, ningeliikosha miguu yake miwili. Anayesema hivyo ni mtu ambaye bado hajawa Muislamu. Makusudio ni kusema ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliipata kazi, lakini Uislamu uliingia kwa kuwa ni nuru, ilipita kila mahala, na aliyeisikia nuru hii aliipokea, na kama hakuipokea basi alithibitisha kwamba hii ni nuru na hii ni haki kutoka kwa Mola wao, kutoka kwa Mola mlezi. Watukufu wa Islamu, baadaye Abu Sufyan alikuja kusilimu na akawa katika masahaba watukufu. Watukufu wa Islamu, masahaba walipitia hali kama hizi. Pamoja na Uislamu wao pia walisimamishwa mahala pazito na wakautetea Uislamu bila ya kupepesa macho, na wakatetea Uislamu bila ya kutingisika na kurudi nyuma. Hivyo na sisi ni juu yetu kuukamata Uislamu kisawasawa na tukawalea vizazi vyetu, watoto wetu katika Uislamu. Sisi tunaridhika tukiona watoto wamekimbia hata madrasa, lakini wakawa wanakwenda skuli ili tuwafaulu form 4, form 6, na tunavyodhani ya kwamba kumlea mtoto hivi ndiyo mafanikio, tunatazama upande mmoja. Hatujawahi na wachache wanaowahi kutazama ya kwamba tukiwa tutamshibisha Uislamu akautetea Uislamu, hata ikiwa atashika uinjinia, atakuwa pilot, atakuwa daktari, katika udaktari wake na katika dhamana yake aliyonayo kiongozi au pahala popote atakapokuwa, kwa Uislamu wake atasimama vizuri na atamtetea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hatujatizama hivyo. Yuko tayari kuhasimiana na walimu wa madrasa bila hata kumpa haki zake, kwa sababu tu yeye anataka mtoto huyu afike mbali kielimu. Una uhakika kwamba huyu atafika kuwa huko unakotaka kabla hajaingia kaburini? Au ukatangulia wewe kwenda kuulizwa mbele ya Mwenyezi Mungu, ulimlea vipi huyu? Tumeufanyia nini Uislamu? Swali hili kila mmoja wetu basi aondoke nalo na ende kulifanyia kazi, ili tuhakikishe ya kwamba ile kazi aliyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambaye alipitia katika kipindi kigumu kutufikishia sisi ujumbe na ukatufika, alhamdulillah. Sehemu ya kushukuru neema hii ni kuifanyia kazi Hii aliyoleta Mtume sallam kuifanya kazi kisawasawa, ili na sisi tuwe katika waja ambao Mwenyezi Mungu amewaridhia. Wallahu tabaraka wa taala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rrajim. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. الحمد لله ولي الصالحين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الخلق سيد المرسلين. نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، بعثه الله بشيرا ونذيرا. اللهم صل وسلم على هذا النبي الأمين وآله وصحابته غر الميامين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Usikum wa iyaya bitaqwallahi ta'ala wa ta'atihi. Ndugu Waislamu, nakuhusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu Waislamu, jamii ambayo imeendelea si jamii ambayo imezungukwa na majengo makubwa ya kifahari, wala jamii ambayo imetengenezewa barabara nzuri za kupita, lakini nyoyo zikawa zimepindapinda hazijanyooka, na nyoyo zikakosa nuru zikawa hazina mwangaza. Lakini watukufu wa Islamu, jamii ambayo imenyooka na imeendelea ni jamii ambayo imeshibishwa ilmu ya kumtambua Mola wake. Ikiwa watu watamtambua Mola wao kisawasawa kwa kuzingatia Uislamu na yaliyokuja ndani ya Uislamu, tutapata jamii ambayo si shida kuiongoza. Tutapata jamii ambayo haitakuwa na kibri katika kuongoza. Tutapata jamii ambayo itakuwa na mafahamiano na masikizano. Hatutakuwa na jamii ambayo tutakwenda kinyume na agizo la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Uislamu Mwenyezi Mungu ameufananisha na kamba pale aliposema wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, shikamaneni katika kamba ya Mwenyezi Mungu wala msifarikiane. Jamii imejaa mipasuko, jamii imejaa katika zahma na mafarakano kwa sababu tu ya kadha wa kadha, sababu ambazo msingi wake ni mdogo au hazina msingi kabisa. Watu badala ya kushirikiana wakashikamana pamoja kwa yale yanayowaunganisha, basi watu hufarakana kwa mambo madogo ambayo yanaweza kukaliwa kitako yakazungumzwa, au yakawa ni watu kuishi katika kuheshimiana. Ikawa tumemheshimu Mtume sallallahu alaihi wasallam, tukawa tumeheshimu kauli yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Msiba ulio mkubwa, wale ambao hushika membari, wale ambao hushika vipaza sauti na wale ambao hushika mitandao ya kijamii, sauti zao hufika mbali, ndio ambao mara nyingi huipasua jamii, kwa sababu mtu kutaka kila mtu ashike msimamo wake. Hata kama atakuja mwenzake na hoja za kielimu, yeye atamtukana, hata kama ni shekhe wa watu, yeye atamsumbulia. Na wengine wanaotukana ni wale ambao hata hawajakaa darasani kusoma. Tatizo linakuja hapo, na ni msiba ambao umeingia katika jamii zetu za Kiislamu. Tukae tusome, na kuwa na elimu si sababu ya kuwatukana wengine, wala kuwa na elimu si sababu ya kuondolea heshima wengine, bali elimu ilitakiwa impambe mtu awe na heshima na adabu kwa watu wengine. Watukufu wa Islam, tusiwe watu ambao tutachukuliwa na ushabiki katika mitandao, au tukawa watu ambao tutachukuliwa na ushabiki katika jamii, tukawa tayari kuwatukana watu hata kama wana heshima kiasi gani mbele za watu. Ni afadhali mtu azungumze haki ile anayoona kuwa haki kwa dalili zake, lakini asimtukane mwingine. Na huo ndio Uislamu. Anzili nnasa manazilahum, Mtume swalla salam anasema waekeni watu mahala mwao, waekeni watu katika daraja zao. Iwapo utamtukana shekhe wa mwingine, basi na wako umefungua milango atukanwe. Ikiwa utamheshimu mzazi au shekhe wa mwingine, umefungua milango ya kwako pia aheshimiwe na aenziwe.
Na huu ndio Uislamu na hii ndio nuru ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuachia. Wasallu ala rasulillahi haithu qala maulakum inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد إمام الحرمين وصاحب الهجرتين وعلى آله وصحبه وسلم. وارض اللهم من استحق من بعده للخلافة بالتحقيق أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق، وعن أمير الذي كان رأيه موافقا للوحي والكتاب سيدنا أبي حفص عمر بن الخطاب، وعن أمير جامع القرآن حبيب الرحمن سيدنا عثمان بن عفان، وعن أسد الله الغالب إمام المشارق والمغارب سيدنا علي بن أبي طالب، وعن بقية أصحاب رسول الله أجمعين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. اللهم اغفر لنا وللمؤمنين ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم انقلنا من ذل المعصية إلى عز الطاعة، ومن الشقاء إلى السعادة، ومن النقصان إلى الزيادة. اللهم اجعل القرآن لنا في الدنيا قرينا، وفي القبر مونسا، وعلى صراط نورا، وفي الجنة رفيقا، ومن النار سترا وحجابا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر.